Hey! Mtazamaji wa TBC1, karibu katika siku ya 5 ya maisha ya wakulima 14 wanaojulikana kama Mama Shujaa wa Chakula. Shukrani kwa benki ya NMB na Oxfam kwa kuunga mkono juhudi za wazalishaji wadogo wa chakula. Shukrani kwa kampuni ya usafirisha vifurushi ya CDS ambao ndio wanaokufikishia kipindi hiki hapo ulipo. Lakini pia shukrani kwa hoteli ya City Style iliyopo Sinza ambayo inawapa malazi washiriki wa Mama Shujaa wa Chakula na Maisha Plus. Picha nzuri unazoziona kwenye magazeti na mitandao ya kijamii zinapigwa na Kwetu Studio iliyopo Tabata. Na staff wa Maisha Plus wananepeana wakiwa kijijini, wakiwa wanalishwa na Dasharifa wa Mtwana Enterprises.
Kwa Jumapili hii tufanye usafi, kama masuala ya ibada, kama nini, kama ni story, tufanye fanye. Tutakuwa tunaongea tu leo. Na alafu na mimi leo nina hamu ya kuongea na nyinyi.
Siku ya leo ilikuwa ni siku nyepesi kwa washiriki hawa. Kama tulivyowahi kudokeza huko nyuma kwamba washiriki wanaoingia kijijini hupewa uhuru wa kuabudu. Kwa akina mama wa Kiislamu, wao hufanyia ibada zao ndani ya nyumba zao, ingawa kwa mujibu wa maulamaa wanawake wanaweza kuswali jamaa wakiongozwa na mwanamke ambaye hatozidi sana mbele ya safu kama anavyozidi imamu. Pamoja na ruksa hiyo, kina mama hawa wa Kiislamu wao wamependelea kusalia ndani ya nyumba zao ambako hatuna ruksa ya kuweka kamera kwenye hizo nyumba.
Kutokana na shughuli zangu hizo zimeniwezesha kusomesha watoto wangu na pia kusaidia watoto wa jirani ambao wanaishi mbali na skuli ya sekondari wa kike, na pia kujijengea nyumba binafsi.
Kwa kweli walioko mjini wanachelewa. Hata mimi binafsi, yani nawaomba, nawasisitiza walioko mjini wanachelewa. Kilimo ni cha muhimu kuliko kitu kingine chochote, na hatutaomba msaada kwa nchi yoyote kama kila mtu atajitoa kulima. Yaani tulime, tufuge, tutatoka kwa urahisi sana.
Najisikia raha kwa sababu kwanza mimi ni mwanamke mjane na uwezo wa kulea familia yangu vizuri, namiliki trekta kama mwanamke, na dereva wangu ambaye nimemwajiri anatakiwa nisikilize mimi kama mwanamke.
Ninavyofanya shughuli zangu za kilimo, ninajisikia vizuri sana. Pamoja na kuwa ukiambiwa ni mkulima, ni kitu ambacho kwa mtu mwingine anaona kwamba amezalilishwa sana akiambiwa ni mkulima. Lakini mimi najisikia vizuri kwa sababu kilimo kimeshika uti wa mgongo wa taifa la Tanzania zima.
Nimeua korongo na kupata zaidi ya ekari 50. Nimeweza kupata wageni mbalimbali kutoka ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Nimeweza kwenda nchi za nje kama vile Brazili na Ujerumani kwa ajili ya kutoa elimu ya ubunifu pamoja na kutoa elimu kwa vijana.
Mimi nasema bila chakula hatuwezi kufanya kazi. Ili mtu aende ofisini lazima ale chakula. Ili mwanafunzi aende shuleni lazima ale chakula. Ili daktari akatibu wagonjwa lazima ale chakula. Kwa hiyo chakula ndicho cha muhimu hata kuliko vitu vingine vyote.
Kufanikiwa kufanya mambo mengi katika jamii ambayo yameniwezesha kupata mialiko kwenda nje kuweza kutangaza biashara ya kahawa kutoka Tanzania katika nchi za Uingereza, Ireland na Scotland.
Aise.
Vijiko viko
Dada pana.
kwenye ndoo. Chukua mwiko.
Kwa hiyo mtu unatakiwa umchukulie yani.
Umchukulie.
Na ukimchukulia mtu basi unaishi yani, unaishi vizuri kabisa.
Bibi mvua.
Naingia ndani mimi. Na ndani na nje vyote sawa leo.
Bila hiyo maisha yenyewe.
Unaenda kuchimbia
Kisiki. Ha? Natoka kuna nang'oa kwenye kisiki hapo chumbani.
sasa hapo itakaa likae pale na
Tunasogeza tena kidogo tu. Jaribia huku.
Litaenda mbele sana mpaka liungane na pale,
Ona. Litaenda mbele sana, afu lile tunazungusha
liende mpaka pale, si ndio?
hili tunazungusha tena laenda pale. Ndio.
Ndio.
Nimesaidia. Shike kwanza.
Sijui tutalifikia.
Libonge, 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 ongeza ubonge huo.
Unakula bila kunawa leo. Ya kunawa imeisha.
Hamna kama ya kupikia yapo, ya kunawa yatakuwa.
Ameyapata huyo.
Na wawe mimi yangu natoka kule.
Mbona maji ni mengi haya? Situngepika chai hata na sikukonga.
Ungekunywa peke yako.
Eh?
Hiyo chai ya peke yako bo. Maana mwingine hapana.
Mpe naye.
Mpe huyo huyo.
Ujana wewe.
Bibi ukasema vipi jana alisikia mmoja anatama ana nini meno yake ana nini?
Okay.
Anataka kijiti.
Nyama. Halima naye anakumbushia mambo yaliyokwisha kupita tayari.
Anataka kanyama kidogo ndio akipata kijiko.
Yeye mwenyewe tu alikuwa anamsupport.
Alikuwa anakaangalia kale Wala
Na yeye anamsupport.
Nani?
Wala alikuwa ameangalia huku, kapata kana asije akatusikia wakasema tunadai nyama.
Kwani
Nilishaangalia.
ingine ipo ardhi ya kutoa udongo kama huyo kati.
Ardhi ya nani? Yani uwanja wa bahari bahari, yani mchanga mchanga sana.
Kwani udongo hasa ule udongo ule unaonatanata haufai. Waki ule mweusi si mfinyanzi si uweko kati na
Mfinyanzi.
Mweusi unafaa.
kati.
Kama ule wa kwenu eh?
Eh.
Usiwe na mbolea nyingi.
Ule wa kwao una changarawe nyingi.
Changarawe haufai pia.
Una changarawe nyingi kwa sababu ya kwao hawa tofauti na ya kwetu, ya kwao ya jiwe.
Natakiwa udongo tifutifu mweusi.
Nimetafuna mchanga. Asante. Asante Lidora.
Kumkaribisha mgeni nyumbani kwako chai. Najisikia vibaya. Mmewahi kuona watu kama hao?
Wanafanya vipi?
Ndio vipi hivyo?
Anakunywa chai.
Sasa ya moto.
Eh. Yaani mnafikiri kwamba changu ni mnyang'anyi?
Ndio maana wewe unaiacha mpaka ipoe.
Mimi?
Yaani ukimwona hivyo mtu anakunywa hivi ya moto ile chai. Kwa ile anaichukulia kidogo kidogo.
Wewe.
Ndio.
Chai moto nakuwa.
Sasa wote nyumbani kama tulivyo hapa, tukipata chai moto sisi tukaanza.
Sasa utafanyaje ndani ya moto?
Nani mnafanyaga hivyo?
Ndivyo ilivyo.
Si unafanya kama hivi?
Najiuliza, Mungu wangu, akimaliza nimwekee nyingine. Au niseme imeisha.
Sasa kwa nini usimwekee wakati kama anakunywa? Mbaya kama anamwaga.
Kwa sababu anamwaga.
Bibi.
Wewe.
Tatizo lako tu kufanya.
Weka moja moja.
Sasa hivi hapa kila mmoja akafanya hivyo kweli hali itawezekana?
Inawezekana.
Sasa hivi bibi kuna shida gani sasa kama ya moto jamani?
Jamani wapishi, asanteni kwa chakula. Nimekula nimeshiba, Mungu awabariki.
Mtasali kwa mvua hii kweli?
Tunapenda.
Hapa sasa mvua ikiacha tunaenda kusali. Muwai basi.
Kunani mjiandae mwanzo kusali.
Lidora. Mwai mnaambiwa.
Bibi sikashajiandaa.
Mimi. Nguo nimelala nayo pamoja na bibi huyu.
Inasali nguo, inasali nafsi yako.
Nafsi yangu.
Sasa.
Mbona mvua?
Asante.
Mimi nakwambia niko kwenye nyumba ya Bikirembo. Hivi mbio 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 mara linaroa. Dakika mbili likunje kwa huku. Pale dawa naona baridi.
Wakati niliachwa na mume wangu sikuwa na mbuzi wala ng'ombe, lakini nilijiendeleza hivyo hivyo kwenda kwa majirani. Ukichukua kitu kidogo kama sukari hivi, majani, unapeleka kwa jirani yako, alafu unapewa sasa kama ni mbuzi moja na ng'ombe, mpaka wakafika ng'ombe 7.
na mbuzi 10, wakiwepo kondoo 5 na mbuzi 5 na kuku 4.
Nimeweza kujenga nyumba, kununua mashamba, naweza kukamua maziwa, natengeneza lishe pale nyumbani, lakini pia kwa kiasi fulani nauza kwa ajili ya kuongeza kipato katika kaya yangu.
Kilimo kwanza ndio kimeniwezesha mimi nipate hao ng'ombe wa kisasa. Baada ya kuwa nikipata mpunga nauza na weka hela akiba. Baada ya kuona kabisa kwamba nina uwezo wa kuweza kusaidia hata ndugu wengine, nikawa nimechukua watoto hao wawili mayatima ambao nawasomesha mpaka sasa hivi.
Shamba ninalolima lina ukubwa wa ekari 12. Nalima mazao ya chakula na biashara. Nina kuku wapatao 100. Pato langu linachangia kiasi kikubwa uhakika wa chakula kwa familia yangu.
Katika kilimo changu hicho na ufugaji huo umeniwezesha kumiliki kujenga nyumba yangu mimi mwenyewe binafsi yangu. Unaniwezesha kusomesha watoto wangu mimi mwenyewe.
Mwanzo tulikuwa tunafanya biashara ndogo ndogo, baadaye tulipopata hela ile tukaenda kijijini kununua shamba la mikorosho. Tumefanya hivyo mpaka tulipofikisha ekari hizo hapo, ndo tukaanza kuanza maisha ya kusomesha watoto.
Yaani katika kilimo na katika ufugaji nimefanikiwa kuboresha familia yangu, kusomesha watoto, kuendeleza mambo katika familia. Kama mnavyojua, wanawake tunatakiwa kuwa na ushirika na wanaume, yani waume zetu, kushiriki katika kuiboresha familia.
Imamu nani sijui.
Nenda wasikakae tu sikiliza tu pale.
Haiwezekani.
Ungeenda hapo kae usikilize kama ndio hivyo bibi anasema kinachoona kama kuna nini.
Ina maana wazazi wako wewe mwanzo walikuwa Waislamu
Hata sasa
mpaka sasa Waislamu?
Haya,
Wewe ilikuwaje tena?
niliamua tu mwenyewe.
ulifuata mwanamme
Hata kabla.
ka kweli kweli?
Lakini bado mko wote na wazazi wako?
Mama sasa hivi yuko huko huko Zanzibar. Ana muda walishatengana na baba.
Ulishawishiwa? Ulishawishiwa au uliamua mwenyewe?
Maamuzi yake binafsi,
Na nani?
pengine shoga, jirani.
Pengine shoga au ulipata rafiki.
Hamna. Mie tu.
Au ulikuwa ukipenda sana kuimba kwaya wewe?
Hamna, yaani unajua vile kwenye dini ya Kiislamu. Mimi wala nilikuwa hata sielewi mambo mengi. Yaani kila nikiona nikienda kusali natoka hapa mwenzenu sijui vipi. Nikaona mbona hata sio sasa sielewi.
Kwani hukupelekwa chuoni?
Chuo cha nani sasa huko kijijini?
Sasa kwani hakuna Waislamu wengine?
Wapo wachache sana huko kwetu.
Kwa kufundishi tu au wazazi wako wakufundishi?
Wapo na wachache tu. Wazazi ndio hivyo tulikuwa tunafundishwa lakini labda kichwa kilikuwa kizito.
Kichwa kilikuwa hakijatulia wakati huo bado mdogo, au ushakuwa mwana.
Alafu huyo mume alikuoa sasa hivi mko dini moja?
Hamna.
Mtihani. Basi wewe ulimfuata mwanamume itakuwa.
Kwa nini? Wala.
Huyo mume wanaoana ameshakuwa kila mtu ana dini yake, wamekutana kila mtu ndani ya dini, yaani washakuwa hiyo dini hiyo hiyo. Yaani alipoamua yeye kuacha kwenye dini ya Kiislamu mwenyewe, hata hajafikia maamuzi ya kuolewa.
Nilikuwa mwenyewe.
Huyo alikuwa akipenda sana kuimba huyo. Sasa alikuwa akiosodo kwaya.
Mbona hata siimbi sasa?
Ndiyo.
Mimi nakusikia pale unapokuwa ukaimba, unapoziigiza tena unazipata zile sauti.
Haiwezekani. Huyu alikuwa anapenda kuimba ndio. Tena akapata mtu akamshawishi.
Ehe.
Amna, kwa kuenda mwenyewe tu haiwezekani.
Mbona mi siimbagi hata kwaya?
Mimi ninakwambia kwa kuenda tu mwenyewe haiwezekani.
Sasa kuna kitu basi, kuna kitu pengine wewe kilikushawishi,
Siimbagi hata kwaya yani.
Ana kitu kilichomshawishi hata aka kwenye ukaacha dini hii ukaingia dini nyingine.
kuna kitu kilikushawishi ukatoka kwenye dini ukaingia kwenye dini ya Kiislamu.
Na hata huyo Mkristo kuna kitu kinakuwa kinamshawishi akatoka dini ya Kikristo akaingia kwenye dini ya Kiislamu.
Ya Kikristo akaenda. Mm.
Sasa ndio nimewaambia ni vile kuelewa.
Ah, nakwambia tena kuna kitu.
Eh, sasa ina maana anataka kuwapa jukumu wazazi wake hawakumwelewesha, au sio?
Ehe, ndio. Aha.
Ndio, hawakukuelewesha.
Wananielewesha sielewi.
Wamekuelewesha, lakini ulikuwa huelewi. Ilikuwa bado hapo wewe ulipoamua kutoka kwenye dini ya Kiislamu kwenda Kikristo, basi ilikuwa bado wao wanatakiwa wakuelimishe, na kama wameshindwa kukuelimisha, basi ilikuwa kutafutia watu wengine zaidi ya wao wakuelimishe. Ni hilo ni jukumu lilikuwa la wazazi.
Basi sasa mimi ilishafikia muda ni
Ah, ushafika kama kiasi ya miaka 15.
19.
Eh,
Eh, ina maana wewe umeingia hata kabla hujavunjia ungo.
kashakuwa mtu mzima ukaingia.
Mm.
Mhm. Nakwambia wewe kapata mtu kamshawishi. Na huenda ikawa huyo mwanamume aliyemuoa. Haiwezekani tu bwana we.
Ai.
Unafikiri?
Au ile kufunga mwezi wa Ramadhani ndio ilipopasa kwamba kukuia uzito, kwa sababu kule kwetu kuna watu wanakwambia Uislamu mgumu, ipo mambo yenyewe ushinde kutwa bila
Sasa mimi kufunga ndo mwenyewe.
Najaa.
kula, Uislamu mgumu.
Sasa mimi kufunga ndo mwenyewe na ninaweza kufunga masaa 24 na ninaweza kufunga siku 2.
Eh, eh,
Kwa hiyo hilo la kufunga na ninaweza nikafunga nikaamua wiki nzima.
unafunga?
Kwa sababu mimi niseme dhehebu langu nililonalo mimi, yaani ni kama msingi mkubwa ni maombi. Sasa maombi bila kufunga hayajai maombi.
Haya, jua maombi.
Kwa wiki unaweza ukafunga hata mara 4 mara 3.
Kwa Wakristo ndani ya kijiji hiki kuna madhehebu mawili, Wakatoliki na Waluteri. Wao waliomba eneo la wazi ili waweze kuendeshea ibada zao. Ibada ya kwanza ilikuwa ni ya Wakatoliki ambayo iliongozwa na Sister Martha kutoka Kondoa.
Yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana, na wazitiizo shuhuda zao, wamtafutao kwa moyo wote. Heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana.
Tusikilize somo la pili. Somo katika Efeso 5 mstari wa kwanza hadi wa 9. Hivyo mfateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu. Sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu na manukato. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama wanavyostahili watakatifu, wala aibu, wala maneno ya kipuuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kumshukuru. Maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu, aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa waasi. Basi mshirikiane nao, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kwa watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki ya kweli. Hilo ndio neno la Mungu.
Kumshukuru Mungu. Maneno ya kumshukuru Mungu ndiyo yanayofaa. Jueni wazi kwamba mwasherati yeyote au mchafu au mfisadi, ufisadi ni sawa na kuabudu sanamu, au mtu yeyote wa aina hiyo hataambulia chochote katika ufalme wa Kristu na wa Mungu. Msikubali kudanganywa na mtu kwa maneno matupu, maana kwa sababu ya mambo kama hayo ghadhabu ya Mungu huwajia wote wasiomtii. Basi msishirikiane nao. Zamani ninyi mlikuwa gizani, lakini sasa ninyi mko katika mwanga kwa kuungana na Bwana. Ishini kama watoto wa mwanga, maana matokeo ya mwanga ni vema kamili. Hilo ndilo neno la Mungu.
Na wala kufunga ilikuwa hainipi shida. Nilikuwa nafunga vizuri. Mwezi mzima nilikuwa namaliza labda
Tena hivi sasa hivi
kama ndoa imefika tu zile nani ambazo haziruhusiwi ndo naacha.
tuseme mfano huna malengo hasa ya kurudia kwenye dini ya Kiislamu,
Hata ndoto.
hata ndoto huna.
Haimjii mwenyewe. Sasa unaitwa Joyce na jina la kawaida la babako tangu pale alipokuwa hajasilimu, hujatoka kwenye dini. Yaani babako hakubadilishwa jina. Wewe ulipokuwa
Babake si Muislamu.
Si nilikuwa natumia hilo hilo jina la baba, nimebadili tu sasa hivi naitwa kama
una hilo hilo. Sasa hivi unaitwa jina la mume wako.
Mungu atujalie salama.
Alafu yule hata jina yeye mwenyewe hajatia moyo sawa sawa. Lakini hata si kuna kitu.
Kashawishiwa huyu, kuna kitu kilichomshawishi, haiwezekani.
Una koti kubwa.
Siendi mie.
Ye mama mbona hajatoka?
Yule hendi pia na yeye.
Wanashona humu ndani hawana hata shida. Eti wanashona.
Hodi
Anashona shona
Karibu.
Karibu,
mpaka ndani.
nani enda anashona mwingine
karibu.
Karibu pita.
Chai, mbona hata mjawasha moto?
mwingine kalala.
Ushakunywa zamani mwenzangu,
Shakunywa eh?
Leo mpya ilikuwa chai na nani mandazi na juisi.
Na juice.
tunasubiri cha mchana tu sasa hivi hapa tuandae.
Karibu kae.
Asante.
Wageni hatuna kibao.
Mbona hujajiandaa kwenda kanisani?
Hebu kae.
Dada Neema.
Haya dada Neema, wewe huendi kanisani? Huendi kwenye ibada?
Kwenye ibada.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, matangazo yetu ya leo yanatuhusu sisi wenyewe. Kwanza kila aliyefika hapa tunaomba tumshukuru Mungu uwepo wetu kuwepo hapa. Hicho ndio kikubwa zaidi. Sisi ni nani? Na wengine aliyekosa ni nani? Kwa hiyo tunaomba hasa tuendelee kuombeana na kuombea kijiji chetu na majirani zetu wote kwa jumla. Na matangazo yetu ni haya: kufanya maombi ya pamoja jioni, tunaombana tufanye hivyo kila siku kutoka sasa. Tangazo la pili ni kwamba kuwa tusiwe na ubaguzi wa aina yoyote, yani yeyote yule atakaye kwenda kusali popote pale anapojisikia kwenda kusali, lengo letu kuwa ni kuutengeneza mwili wa Kristo kwa pamoja. Kwa hiyo naomba tufanye hivyo kwa Mungu alivyo atakavyotuwezesha. Tunaomba haya machache kwa jina la Yesu Kristo na Mwombezi wetu, amen.
Asante Bwana Yesu kwa mema yako, kwa mema yako uliyotujalia. Asante kwa mema yako yote, kwa mema yako uliyotujalia. Mema ya mbingu tumeyapata, twashukuru. Asante Bwana Yesu kwa mema yako yote, kwa mema yako
Ambie mwenzio akasema sio dhehebu la pamoja na lile. Wewe
Na yeye anaonyesha pia.
Na mimi nasema hivyo hivyo.
Wewe lako dada Neema lipi?
Mpentekoste.
Eh?
Mlokole.
Mlokole. Na kule wenzako walokole?
Wale dhehebu gani kwani lile? Ati dhehebu gani lile?
Si ndio eh? Wala wanaenda kwa sister RC.
Eh.
Kwa hiyo hutaki kujiandaa kwenda.
Sikisha kwambia dhehebu si lake.
Ah, mimi si niliwaambia jamani, nikawaambiaje? Wenzetu wametoa ushauri kwamba tuende tukasali pamoja. Sema haya. Naona hakuridhika, nilimkuta kalala, nikamwambia haya, kumbe hajaridhika.
Sasa kwa maana hiyo nani wewe na wao kina mama itakuwa ndio mko pamoja au ndio kila mtu na lake pia?
Kila mtu na lake, lakini mfumo unafanana, hauwezi kuwa tofauti.
Wenu na wao wale mle ndani.
Sasa hiyo RC sijui ndo nini, ndo dhehebu gani? Hebu nifahamisheni vizuri.
Kama umewahi kusikia Roman ndio yenyewe.
Tuonane paradiso, tuonane paradiso, tuonane paradiso,
Kwenye mji wa raha. Elia
tutamwona,
Elia tutamwona, Elia tutamwona kwenye mji wa raha.
tutamwona, tutamwona
Na Yesu tutamwona, na Yesu tutamwona, na Yesu tutamwona kwenye mji wa raha.
Sasa tulichokipata tunakiweka pamoja, tutamkabidhi baba. Jamani, sadaka yetu tumepata shilingi 1,900. 2,900. Haya, 2,900. Kwa hiyo hizi tutaziweka pamoja, zitaandikwa na mpango zetu, alafu tutamkabidhi baba. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapa, jioni tena tutakutana katika pale kwa ajili ya ibada.
Tunaukimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina. Mungu Baba, utubariki sisi pamoja na sala zetu na mchana wetu wa leo tupate baraka. Amina. Kwa jina la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jumapili njema. Asante na
Amani ya Kristo.
Amina.
Kutokana na shughuli zangu hizo zimeniwezesha kusomesha watoto wangu na pia kusaidia watoto wa jirani ambao wanaishi mbali na skuli ya sekondari wa kike na pia kujijengea nyumba binafsi.
Kwa kweli walioko mjini wanachelewa, hata mimi binafsi, yaani nawaomba nawasisitiza, walioko mjini wanachelewa. Kilimo ni cha muhimu kuliko kitu kingine chochote, na hatutaomba msaada kwa nchi yoyote kama kila mtu atajitoa kulima. Yaani tulime tufuge, tutatoka kwa urahisi sana.
Najisikia raha kwa sababu kwanza mimi ni mwanamke mjane na uwezo wa kulea familia yangu vizuri, namiliki trekta kama mwanamke, na dereva wangu ambaye nimemwajiri anatakiwa nisikilize mimi kama mwanamke.
Ninavyofanya shughuli zangu za kilimo, ninajisikia vizuri sana. Pamoja na kuwa ukiambiwa ni mkulima, ni kitu ambacho kwa mtu mwingine anaona kwamba amezalilishwa sana akiambiwa ni mkulima, lakini mimi najisikia vizuri kwa sababu kilimo, yani kilimo kimeshika uti wa mgongo.
wa taifa la Tanzania zima.
Nimeua korongo na kupata zaidi ya ekari 50. Nimeweza kupata wageni mbalimbali kutoka ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Nimeweza kwenda nchi za nje kama vile Brazili na Ujerumani kwa ajili ya kutoa elimu ya ubunifu pamoja na kutoa elimu kwa vijana.
Mimi nasema bila chakula hatuwezi kufanya kazi. Ili mtu aende ofisini lazima ale chakula. Ili mwanafunzi aende shuleni lazima ale chakula. Ili daktari akatibu wagonjwa lazima ale chakula. Kwa hiyo chakula ndicho cha muhimu hata kuliko vitu vingine vyote.
Nimefanikiwa kufanya mambo mengi katika jamii ambayo yameniwezesha kupata mialiko kwenda nje kuweza kutangaza biashara ya kahawa kutoka Tanzania katika nchi za Uingereza, Ireland na Scotland.
Jana Neema nasikia alikuwa na homa, vipi sasa hivi afadhali?
Afadhali sasa hivi.
Hiyo homa kila mtu nayo. Hapa nina mafua yananitia homa.
Mabadiliko ya hali ya hewa.
Wenzetu mna raha. Kuabudu kwenu wiki mara moja.
Kuabudu kila siku.
Sasa unaabudu kutwa mara ngapi?
Ratiba yako
ujipangie wewe mwenyewe. Haijambo.
Hamna sheria maalum.
Utaamka alfajiri, utaabudu na kuomba Ujikabidhi mikononi mwa Mungu mchana kutwa.
Mungu.
Haya. Hiyo siku nzima unaenda kwenye shughuli zako. Labda umesharudi, kwa mfano kama dhehebu letu sisi, umesharudi mchana unaenda kwenye kilimo. Unarudi jioni.
Sio kama sie kwetu tu, hiyo ni sheria ya Mwenye Mungu, sala tano kwa kila siku.
Mkeka uko wapi? Leta basi tukae hapa. Kusudi tusome katiba.
Yesu, ukishiba tabu, uwe na njaa tabu, unahangaika tu. Shibe nayo ni adhabu. Tunahangaika sisi sijui sijui nini au joto kali.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, anipenda. Akaja Yesu kuniokoa, yeye kanipa kuwa huru. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, anipenda.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako,
Na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema Baba ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe
ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wewe
ni Ebeneza, wewe ni
Sifu na Baba yetu wa mbinguni, tuko mbele zako tena Bwana Yesu saa hii tukikushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Asante kwa ajili ya matoleo haya. Tunakusihi Bwana Yesu yakaendelee kufanya kazi yako, nasi tukakuzalie matunda. Katika jina lako takatifu tunaomba na kushukuru, amen.
Suka hivyo hivyo, ngoja mpaka zikauke. Siku 14 zinaisha, sijafanya lolote. Nataka kukioma mwenye ukii. Moto na wenyewe unauma. Cha kupika hamna, moto unaisha bure.
Wakati niliachwa na mume wangu sikuwa na mbuzi wala ng'ombe, lakini nilijiendeleza hivyo hivyo kwenda kwa majirani. Ukichukua kitu kidogo kama sukari hivi, majani, unapeleka kwa jirani yako, alafu unapewa sasa kama ni mbuzi moja na ng'ombe, mpaka wakafika ng'ombe 7 na mbuzi 10, wakiwepo kondoo 5 na mbuzi 5 na kuku 4.
Nimeweza kujenga nyumba, kununua mashamba, naweza kukamua maziwa, natengeneza lishe pale nyumbani, lakini pia kwa kiasi fulani nauza kwa ajili ya kuongeza kipato katika kaya yangu.
Kilimo kwanza ndio kimeniwezesha mimi nipate hao ng'ombe wa kisasa. Baada ya kuwa nikipata mpunga nauza na weka hela akiba. Baada ya kuona kabisa kwamba nina uwezo wa kuweza kusaidia hata ndugu wengine, nikawa nimechukua watoto hao wawili mayatima ambao nawasomesha mpaka sasa hivi.
Shamba ninalolima lina ukubwa wa ekari 12. Nalima mazao ya chakula na biashara. Nina kuku wapatao 100. Pato langu linachangia kiasi kikubwa uhakika wa chakula kwa familia yangu.
Katika kilimo changu hicho na ufugaji huo umeniwezesha kumiliki kujenga nyumba yangu mimi mwenyewe binafsi yangu. Unaniwezesha kusomesha watoto wangu mimi mwenyewe.
Mwanzo tulikuwa tunafanya biashara ndogo ndogo, baadaye tulipopata hela ile tukaenda kijijini kununua shamba la mikorosho. Tumefanya hivyo mpaka tulipofikisha ekari hizo hapo, ndo tukaanza kuanza maisha ya kusomesha watoto.
Yaani katika kilimo na katika ufugaji nimefanikiwa kuboresha familia yangu, kusomesha watoto, kuendeleza mambo katika familia. Kama mnavyojua, wanawake tunatakiwa kuwa na ushirika na wanaume, yani waume zetu, kushiriki katika kuiboresha familia.
Bwana Yesu asifiwe.
Baada ya Wakatoliki ikafuata ibada ya Waluteri ambayo iliongozwa na Mama Joyce Nikodemo kutoka Singida.
Waebrania 5 mstari wa 7 kuanzia taendelea mpaka mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, Kawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha akatajwa kwa Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi kichwa cha somo nilishakusema ya kwamba tunaenda kujifunza juu ya maombi kwa mwanamke. Na hata nilipokuwa natafakari kwamba tuweze kuzungumza nini na wanawake sisi siku njema ya leo, nikaona ya kwamba Mungu anasema ya kwamba sisi wanawake tunatakiwa kwamba tujue ya kwamba tunahitaji kuwa na maombi sisi kama wanawake. Kwa sababu tunajua hata katika jamii sisi wanawake ni kiungo kikuu sana. Sisi wanawake ndio walezi wa familia, na sisi wanawake ndio walezi wa jamii. Sisi wanawake ndio nguzo kuu kanisani. Bila wanawake mimi najua kwamba hakuna jambo litaweza kufanyika. Lakini sasa kama sisi wanawake tunatakiwa kwamba tusimame katika maombi, ndipo ambapo tutaweza kuisimamisha jambo lolote ambalo liko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi nikaenda nikaangalia ya kwamba maombi ni nini. Nikaona kwamba maombi ni msingi wa huduma yeyote ile. Maombi ni msingi wa huduma yoyote ile. Wewe kama mama pale nyumbani, bila maombi mimi sielewi kama utakuwa mama mzuri. Wewe kama mama wa kanisani, bila maombi siwezi kuelewa kama utakuwa mama mzuri. Kule kijijini jamii inakutegemea wewe kama mama. Bila maombi huwezi kuwa mwanajamii mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nikaona kwamba maombi ni msingi wa huduma yoyote ile ambayo inampasa mwanamke. Kwa hiyo kama ni msingi wa huduma yote ile inampasa mwanamke, sisi kama wanawake tunatakiwa kwamba tudumu katika maombi siku zote, tukimsihi Mungu katika maisha yetu, tukimsihi Mungu katika watoto wetu. Tunao watoto wanaharibika kule mtaani. Tunaweza tukalalamika na kusema ya kwamba watoto hawa hatufai. Tukaweza tukalalamika na kusema kwamba watoto hawa wamekuwa wabaya kiasi kwamba sisi hatuwatambui katika familia zetu. Lakini tukarudi na kusema ya kwamba sisi kama wazazi tuna mchango gani? Sisi kama wazazi tumesimama vipi katika wale watoto? Tunatakiwa kwamba tuombe mbele za Mungu, tuwarejeshe wale watoto kwa maombi, tuwarejeshe wale watoto kwa kumsihi Mungu ili kwamba waweze kurejea mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata katika serikali yetu pia tunaona mambo machafuko yako mengi. Sijui ukipita huku sijui ufisadi, ukipita huku sijui vipi, lakini hatutaweza kulalamikia nchi na kusema kwamba labda viongozi hawaongozi vizuri. Wataongozaje vizuri na sisi akina mama hatujakaa chini tukamwomba Mungu? Tunatakiwa kwamba tuwainue wale viongozi wetu, tuseme ya kwamba Mungu uwakumbuke, kuanzia rais wetu, kuanzia kupitia wabunge, kupitia wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, madiwani na wote, hata ngazi ya vijiji, tukisema ya kwamba wanawake tuko mbele zako Mungu, tunaomba uliponye taifa letu. Bwana hata tuacha na hataweza kuacha kusikiliza sauti ya mja wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakuwa kwamba wanawake tudumu katika maombi katika sekta zote.
Basi tutoe tukae hapa tupe.
Najua
Au mnapika?
Huko sio juu. Watu hapa panatosha.
hiyo kupika hatuna tu chochote cha kuanzia.
Kipindi hiki kinafikishwa katika studio za TBC1 na Mikocheni na CDS Courier. Hakika tunafikisha.
Taenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, ninaliinua jina lako na kulitukuza, Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli. Wewe ni Mungu uketie mahali pa juu palipoenuka Mwokozi, penye enzi na mamlaka, e Mfalme Mungu wa Isaka na Yakobo. Wana wako tuko chini ya neema yako Mwokozi, tunahitaji rehema zako na neema yako. Tunahitaji amani yetu tukaendelee kuwepo katika nchi hii. Tunawakabidhi viongozi wote mikononi mwako Baba, ukawape neema na rehema Baba, ukawafunika kwa jina la Yesu, ukawape hekima Bwana. Tazama, ulimpa hekima Sulemani ya kuongoza taifa la wana wa Israeli. Nasi Baba tunasihi hekima yako ndani ya viongozi wetu, wakaiongoze nchi hii Baba katika wema wako. Baba, ninakubariki, ninakutukuza, ninakuinua. Asante kwa kuwa ni Mungu mkuu. Nasi Baba tunajikabidhi chini ya neema yako. Asante kwa kuwa ni Mungu mkuu. Katika damu ya Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Amen. Amen. Babu, karibu.
Asante.
Basi sisi ni wamama ambao tulikuwa tuna ibada mahali hapa na tumetoa sadaka Tunaamini ya kwamba kwenye kijiji chetu yako mapungufu unayokumbana nayo wewe kama kiongozi wetu, basi sadaka zetu hizi hapa tunakukabidhi.
Sawa.
Kwa lolote lile ambalo unaona kwamba pana upungufu utaweza kuzitumia, na Mungu wa mbinguni akatubariki sisi sote.
Amen. Amen. Tuko pamoja
Naomba mama utaweza kumkabidhi.
na mimi nawaombeeni dua, sadaka itatumika kama ilivyohitajika na kama inavyotakikana.
Asante. Kabidhi. Sawa.
Karibu.
Amen.
Shilingi 7,500.
Asante 7,500.
Asante, tunashukuru.
Asante.
Asante babu.
Asante mama. Asante bibi.
Asante.
Asante bibi.
Mungu akubariki.
Abarikiwe. Na nyinyi pia
Asante, tunashukuru.
Amina.
tubarikiwe wote.
Basi Mungu atubariki sote. Ibada tumemaliza, mwisho kwa ibada. Mungu awabariki sana.
Amen.